Na yeye kwenu aende azae na huyo mtoto alete mfanye DNA.
Niachilie wewe malaya, toka hapa, toka hapa.
Unasikia? Mwende mfanye DNA sababu kwangu hawezi kuja. Huyu kwangu hawezi kuja.
Malaya hapa, ukae chini.
Unataka hiyo mimba niitoe?
Kuja utoe, kuja, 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 kuja utoe mchawi, kwenda huko.
Saa hii. Unataka niitoe? Unataka niitoe? Hey. Naweza ivuruta tu. Naweza ivuruta niitupie huko.
My good people, tumesema huwa wakati wote tunashukuru Mungu sababu ya mawadhia. Tulikuwa tumepata maaccident kidogo, lakini maaccident zetu zinaendelea kupona kupona kidogo kidogo, lakini huwa tunasema it's by the grace of God huwa tunafika pale tulipo sasa hivi. Kusha amesema nitie Mama Kelly peke yake. I want to talk with Mama Kelly personally because vitu anaonyesha ni vitu vingine ambayo sifai. Kwa hivyo nasi tukasema hatuna lolote la kusema. Shika mic.
Madhu uliamua umenifukuza, si ndio? Si uliamua umenifukuza? Mi mali tumefikishana, hata ukinifukuza niko na wewe bamba tubambe. Hadi ukiona umenifukuza hivyo vile ulinifanyia madharau ukakataa mpaka barua ya chief. Ati haina muhuri ya chief. Mi kwako lazima utajua hujui, nilikwambia utajua hujui, lazima nipambane na wewe. Nikisema ukweli wewe ni malaya, unaniambia ati msichana wako ananiita poko. Si wewe na yeye ndio poko? Nyinyi wawili ndio poko? Ama hujui poko? Inaonekana wewe na msichana wako hamjui poko. Ati kuja hapo usikie nimeitwa malaya. Kama wewe ni malaya kubali jina yako. Unaitanga watoto wenyewe huku nje malaya malaya. Wewe ndio malaya mkubwa huku Nairobi. Usiku mchana mwanaume. Nikisema ukweli Mwikali anasema vibaya. Nikisema hivi anasema vibaya. Unanifukuza juu ndasema zote. Lazima nitatoa zote. Siri zako zote lazima nitatoa. Uniite malaya, uniite nini, uniite gunia, uniite nini, unirushe nje na vitu zangu. Na bado hujaleta zote. Utoe zote zenye ziko kwako unipe. Na ujue bado kitakuramba mama. Mi maisha yangu si ati huyu vile uliona anti yangu si ati mnaenda kuniitania ati huyo ndio anti mwenye umeleta booster. Mi sihitangi watu wa kunisaidia, mi mwenyewe nimejiweza. Nasikia? Na si ulikuwa unaongea vibaya, si uendelee kuongea. Si uongee vibaya.
Nimekuja kumteta mbele ya studio.
Na siongee vibaya vile alikuwa anaongea. Si alikuwa ananiongelesha vibaya? Si aongee vibaya venye alikuwa anaongea.
Umemaliza kuongea ama bado unaendelea?
Endelea kuongea, ongea vibaya venye uliongea.
Sasa unasema mimi ndio nilikuletea anti yako. Kwani mimi huyu ni anti yangu ama ni anti yako?
Hey, sijasema uliniletea anti yangu. Jana ulisema aje vile nilileta anti yangu? Vile alikuwa analeta barua ya chifu ulikuwa unasema nini?
Nilikuambia mimi kuenda kuniletea anti yako ati mnakuja kunitisha. Mimi amwezi nitisha.
Nakwambia nitakutisha.
Na hakuna mahali kwangu unakaa cha nguvu.
Lazima bado utatishika na nitakaa.
Na mi hata sioni maana ile umeniitia hapa.
Hey.
Nilikuwa nafikiri unanikujia na lori hapa ukuje uniweke ndani. Mi nimeitwa, nimekuja, nimekaa hapa na ngojea ile lori unakuja kuniingiza, sioni. Na nimekuambia mimi na ninazidi na kukuambia mimi sistuliwi na maneno yako. Hiyo yote unaongea ni story ya jaba. Ukiwa na andi yako hapa, hiyo ni story ya jaba.
Story ya jaba.
Na singuangui. Na kwangu hamtakaa cha lazima. Na unasema ati kwangu niliacha vitu.
Fungwangui. Fungwangui.
Mimi vile nilikukujia kwenu ulikuja na bag peke yake na nguo. Mimi hakuna hivi kitu niliona.
Okay, sikukuja na kitu ingine.
Unasikia?
Kwa nini unanifukuza nikiwa na mimba?
Kwangu uendi.
Kwa nini unanifukuza nikiwa na mimba na nilikuja na bag peke yake?
Kwangu uendi. Kwangu uendi.
Si nilikuja na bag peke yake?
Na hata sijui umesema niitwe hapa studio kukuja kufanya nini?
Nilikuja na bag peke yake. Si nilikuja na bag peke yake?
Nimekuambia sijui umekuja kuniita kufa kufanya nini? Sababu kwangu hauingii.
Si nilikuja na bag peke yake?
Na sababu mimi ndio kusema mimi mwenyewe hivi Mama Kelly full, si nusu. Mama Kelly mimi ndio kusema. Na nilikuambiaje? Kwangu ukanyangi.
Na sababu umejua kwangu ukanyangi na umejua kabisa kwangu ukanyangi. Mimi ndio nashindwa umeniitia hapa kufanya nini? Na ile siku nilisema kwangu ukanyangi, hujakanyanga. Nini tunashinda tunabishania na wewe na kwangu uingi?
Tunabishania hii mimba yenye niko nayo. Mbona kijana wako anipee mimba na atoe miguu zake aende?
Mimi kwangu ukanyangi. Mimi kwangu ukanyangi.
Na unanifukuza tena hapa. Natoka niende wapi?
Mimi ile kitu nitahakikisha nimeifanya juu chini.
Nakuuliza natoka niende wapi na mimba? Na wewe kijana wako ndo alinipea mimba. Natoka niende wapi na mimba?
Mimi sitaki kujua.
Na si ukuje, amuka ukuje unitoe hiyo mimba.
Sitaki kujua. Nikuje nifanye nini?
Amuka utoe mimba ukule.
Nikuje, si ulikuwa na dawa?
Inaonekana unakulanga mimba.
Si ulikuwa na dawa?
Inaonekana unakulanga watoto akishakufa.
Mimi hata ufanye nini? Hata ufanye nini?
Wewe inaonekana nakwambia wewe inaonekana wewe ni mkora wewe.
Hata ufanye nini? Hata nitakupea pande hii, chapa, chapa.
Nagonga zote.
Chapa utoshe.
Nagonga.
Chapa utoshe.
We. Kwani wewe ni mbwa unakula watoto wenyewe?
Mimi sijali. Mimi sijali, lakini kwangu uingii.
Unapea mtu mimba na unamwacha. We, unakaa mkora wewe.
Kwangu uingii. Mimi hata kunichapa kwako, hata ufanye nini?
Ati uko na pesa, uko na pesa. Pesa ndani ya kijana wako unakula.
Hey.
Inakula.
Umetosheka? Si uchape huku mgongo.
We, usiniletee na kuchapa nini wewe mchawi ni?
Chapa mahali popote unataka. Mimi sina chuku, wachana na uchawi yangu, lakini kwangu huwezi ingia.
Nakwambia ndaingia. Ndaingia. Wewe na msichana wako mnaozea jela. Ndaingia, mtaniacha kwa hiyo boma peke yangu.
Joshua, mimi hata ile kitu alikuwa anasema ananiitia hapa sioni, sababu wakati nilimwambia atoke hapa kwangu hajawahi kanyanga.
Hey. Nitoka niende wapi?
Alitoka tu hiyo wakati na hajawahi kanyanga kwangu, na kwangu simutaki.
Ukishafunga kwako ulikuwa unataka niende wapi? Ulikuwa unataka niende wapi?
Na ndio ujue mimi ndio mama MCA, Mama Kelly na Mama Kush.
Ni mama MCA.
Kwangu ukanyangi na unaenda. Si ulikuwa unajifanya hapa ati umenunua tumandawa hapa ati ukuje kutishatisha mama, ati ukuje kutishatisha mama Kelly hapa ati niko na dawa nitajiua mbele yako.
Nyamazie wewe mbwa koko.
Nini? Ujiua mbele yangu kwa nani?
Si ningejua mbele yako.
Mimi unafikiria na tisha tisha yangu na maneno?
Haya.
Ukatoka hivi ukaniambia utaona, utaona.
Usijali, acha kusema hivyo vile unasema ati utishangi.
Unaenda unabebana na andi yako hapa, mnakuja kumnaniletea barua.
Ulikuwa unataka nibebane na nani? Ulikuwa unataka nibebane na msichana wako?
Mimi hata kama ni kufungwa,
Ulikuwa unataka nibebane na nani?
hata kama ni kufungwa, mimi nikienda kufungwa, afadhali nifungwe, lakini kwangu usikanyange.
Eh? Si ni sawa?
Mimi siongopangi jela, mimi siongopangi jela.
Utafungwa na nikanyage. Utafungwa, nakwambia utafungwa na nikanyage.
Jela ilijengewa watu. Mimi ni mtu, lakini nifungwe, lakini kwangu utawahi kanyanga.
Nakwambia nitakanyaga.
Kwangu ukanyangi wewe.
Si ni sawa?
Hutoki.
Malaika.
Sawa, hiyo yote tumesikia. Na kusema kwako akanyangi, wakati ulimkujia ukampeleka wapi? Si ulimpeleka kwako? Ni swali. Wakati wewe ulimkujia na ukampeleka kwako. Kile ulikuwa umeona wakati huo ulimpeleka kwako, kilienda wapi? Ile uzuri ulimuona wakati ule ulimkujia, ulienda wapi? Na ukamkujia, hukumkujia mbele ya watu, ulimkujia kama mwizi. Ule anaendanga kufungua mbuzi ya wenyewe aende nayo. Alafu wakati mbuzi imevunjika mguu, ndiye anaifukuza. Anaenda unaona kule, pelekeni hiyo mbuzi huko. Wakati huu sio huo. Wakati huu sio huo. Ukivunja mbuzi ya mtu mkuu unamrudishia. Sisi hatutaki msichana akiwa na kitu ingine ndani yake anapepa. Toa kile chako urudize vile ulimtoa. Na kama hiyo ndio ile mambo ambayo mnatengeneza na mtoto wako, ati nitakuletea, na wakati utaona ameshika mimba, umwachilie, uniwachie mimi ni mpepe, nitamrudisha kwao. Wacha kuona kama sisi ni wanyonge vile unafikiria.
Joshua, naomba hiyo mic, naomba nijibu huyu mama. Na ninataka kuambia hivi Joshua. Chunguza huyu mama. Huyu mama chunguza. Huyu mama si ya ndia huyu. Huyu mama si ya ndia huyu msichana.
Ni anti yako.
Chunguza huyu mama. Sababu mimi nimekuja nimefikiria kitu ya huyu mama wakati huyu alisema ati ako na wamama watatu, sijui huyu ndio mama mlezi, sijui huyu ndio mama yangu. Wakati alisikia mali inaenda huko na ikakuja kujulikana ni mkora, anakuja ukora kwa mali yangu. Si huyo mama aliepa wakati walijua mimi hiyo mali sitapeana, sitaachilia. Na akasema kwa studio, akasema we tulia, hii ni njanda niko nayo, nitakukatia mali hapa nikikula. Hata huyu Vile anasema ati msichana yake huyu wao atoki kwangu. Huyu hata anataka hao wanataka kitu kwangu lakini hawawezi pata. Hawawezi pata hivi ngo.
Hakuna kitu inatakikana kwako.
Hakuna kitu tunataka. Wewe ni mkola wa mama kuharibu watoto wa watu.
Ehe.
Kijana wako mnatengeneza ngeni. Akikuja achukue msichana ampeleke kwako. Nyinyi ni watu wa kusumbua wasichana ya watu, kwa sababu sasa huyu akizaa hakuna mtu atamtaka. Ni nani ataenda kulea mtoto sio wake? Wewe chukua msichana upeleke kwako akusalia, uchukue mtoto wa kijana wako, msichana atoke aende. Kwani ni nani unaletea watoto? Kwetu watoto hatutaki mtoto ambao ni wa kutoka kwa damu nyingine. Wewe chukua mtoto au mtoe, uchukue mtoto wa kijana yako utujuachie msichana wetu.
akule, Inaonekana
Hatutamkataa, lakini hatuwezi ongezewa mzigo tukiwa na ile ingine. Kwa hivyo kama iko mtu alikutanganya akakwambia huyo sio andi yake, enda umwambie arudie tena na alale aamuke tena, kwa sababu anaonekana mnalala usingizi ambao hauna njia na mnaota ndoto ambao hasina njia na hasina mkuu. Na hiyo sio kitu ya kutushtua ati kusema huyu msichana sio wake, nini ni sio nini. Lete thibitisho ya kusema sio mimi, sio andi yake.
Mama Kelly, wacha nikuulize. Wakati ulichukua Mwikali ukakaa na yeye mpaka akapata mimba. Saa hii ndio umeona si wa maana. Saa hii ndio umeona si wa maana. Wacha kuniambia we tulikukanisha ukasema ni virgin. Saa hii ndio unaona Mwikali si wa maana. Mimi siwezi lea Mwikali nimlelee na huyu mtoto. Na siwezi mkumbali arudi kwa hiyo mboma tena.
Kwani hiyo ndio kazi?
Sitaki kujua kama ndio kazi.
Nayo.
Hiyo ndio
Kulea.
Lazima nikuwe sasa nalea. Sasa ni umfukuze na hii mimba akuja kwangu tena nimlee? Hapana. Itabidi akae kwako mpaka siku ile atajifungua. Umeshika? Kama mtoto ni wa Kelly, mkitaka kumfukuza utambaki na huyo mtoto. Na hivyo ndio nimesema.
Wewe uko na bwana?
Bwana atakuita tu ndio usijali.
Huyu ni bwana wa wapi Joshua?
Ngoja. Mbona una bwana?
Josi juu sasa si bwana akikuja sasa hapa kwa wakati wa Mungu atanibariki sasa nipate bwana. But ni sasa venye nilikuja kulea Mwikali, but alikuwa ameacha akiwa mtoto. Sina mtoto.
Na miaka yako ni ngapi?
Miaka kidogo sana Joshua.
Uko miaka ngapi?
33.
33 na hukujaolewa.
Si bado ni mapema.
Tunaenda kuchunguza.
Joshua, nataka kusema jambo. Na huyu mama anasema ati sijui nini hapa. Unajua hapa kwa hii studio ni kama mahakama. Hii ni kama mahakamani. Hata nashindwa hao wananiambia ati wanaenda kwa chifu kuniletea barua, sijui nini, pru, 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 mingi, mambo mingi. Hii ni kama mahakama. Huyu ako hapa. Anasema Mwikali akae wapi? Kwangu. Na yeye mwenyewe hapa tu ndiye alikuwa anakuja kusema anakujia Mwikali. Mwikali ameolewa na Mutuku, ako na mtoto wa Mutuku, ako na mimba ya Mutuku. Hiyo umesahau?
Hata nipitie.
Hiyo umesahau? Usisahau.
Josu, mimi sijasahau, tulikuwa tunasema hivyo. Juu naye Mutuku alikuwa hapa na Mutuku alikuwa anadai bibi yake na huyu akakataa na yeye. Sasa tungefanya nini? Tulikuwa tunamwambia huyu ni bibi ya wenyewe ako na mtoto. Huyu alikuwa anasema ni fanji. Sasa ungesema aje? Sasa Mutuku si aliachana na yeye na akaachia huyu. Sasa yeye anamwambia aende wapi? Sasa hii Mutuku hawezi mkumbali. Si ulikataa na yeye na Mutuku akaondoka. Sasa ulikuwa unataka tuseme aje? Sasa hii juu Mutuku hayuko, lazima tuseme ukae na Mwikali. Hivyo tu.
Kuna jambo?
Mimi kile ningesema niongezee. Mama,
Unarudi kwa chief tena?
Kwa chifu sitarudi, lakini naweza rudi.
Na si nilikuwa Nilikuwa nafikiri unaniletea ripoti ya vile nilikurudishia barua kesho.
Naweza rudi kwa chifu. kwa sababu Umelarua barua ya chifu.
Sikurarua mimi.
Kama mimi sikuchukua. Kwa sababu nilikuletea. Kila ningesema hii ni mzigo wako. Uweke kwa mbega, uchoke, uweke chini, urudishe kwa mbega.
Mpaka mwisho ya msiko hii iko ndani yake itoke. Sasa tukuje tuongelee, kwa sababu mlikuwa mnasema mtoto ni ya kijana yangu, amesaliwa ndio huyu, mchukue msichana yenu mniwachie mtoto. Sisi sio watu wa kulea watoto. Ati kijana yako akitunga mtoto msichana wa mtu mimba, unachukua msichana unarudiza, mtoto akisaliwa unaweza sitaki sisi. Wewe chukua mtoto wa mtoto wako na sisi tuchukue msichana.
Madam, wacha nikujibu. Huyu mnaamka muende na yeye na mnaenda na yeye kuishi vile kuanzia kitambo nilikataa mlienda na yeye. Aende mkae na yeye kwenu, aende azae na huyo mtoto alete mfanye DNA.
Niachilie wewe malaya, toka hapa.
Unasikia? Muende mfanye DNA sababu kwangu hawezi kuja.
Toka hapa.
Huyu kwangu hawezi kuja.
Toka malaya hapa ukae chini.
Kaa chini.
Unataka hiyo mimba niitoe?
Wewe kaa chini.
Saa hii.
Mama.
Kuja, kuja,
Unataka niitoe?
Mama, kaa chini, kaa
kuja.
Unataka niitoe?
chini.
Hey!
Kuja utoe mchawi.
Naweza ivuruta tu.
Kwenda huko.
Naweza ivuruta niitupie huko chini.
Kuja utoe.
Wacha hivyo unasema.
Kuja pole mama.
Kuja unitoe.
Naweza itoa hivi niitupe na huko.
Na si utoe, toa. Nitoe.
Unakuja kusema hapa.
Nitoe.
Naweza ivuruta niiweke huko.
Na si uvurute, kwani unaongojea nini?
We enda ukae huko. Enda ukae huko.
Niachilie, unaongojea nini?
Unanisimamia hapa nini?
Unaongojea free. Naweza kuua wewe.
Ni vile tu nakuonea huruma tu, ningeikanyanga na mguu tu.
Unanionea huruma ya nini?
Nitupe huko.
Unanionea huruma ya nini?
Rudi kwa kwenu. Kwangu huwezi kanyanga.
Takataka wewe. Mtu ni malaya takataka, anafanya vitu zenye anataka kwa nyumba.
Mbuzi wewe.
Mbuzi ulinitoa kwetu nikiwa mbuzi. Ulinitoa nikiwa mbuzi, nilikuwa binadamu.
Kwenda kabisa wewe.
Mimi saa hii ukitaka nitoke ndakuwa mbuzi.
Mtajua kwa nini nyinyi mtajua kwa nini paka inakaanga kwa dirisha.
Wewe umeona si umejua siri yako imejulikana?
Mtajua ni kwa nini paka inakaanga kwa dirisha nyinyi.
Umejua siri yako, msichana amejua.
Eh.
Sasa ndio namchukia.
Nani?
Labda ulikuwa unamletea.
Hata kama ni siri, hata kama ni siri ni za kwangu, ni za kwangu.
Ndio mbebe akiwa hana kijana yako. Ndio mbebe bila kijana yako, hukukuwa mkimpelekea kijana yako.
Hizo ni za kwangu.
Wewe ulikuwa unampelekea wale waume, nasikia wanaingianga kwako kila saa.
Ni kwangu huko, si kwenu.
Saa ingine msichana akawakataa, vita ikatokea hapo. Mama.
Director, nitie push.
Ulikuwa.
Nitie push.
Ulikuwa.
Sinaongelewa hapa.
Nakuuliza ulikuwa.
Bila unabandiliza.
Cut your video.
Wewe ulikuwa ama ni mambo ya kuambiwa?
Bila unabandiliza wanaume kama nguo, mama. Kwa hivyo huyo hatatoka kwako.